E bana, ni tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya nane nane, maandalizi yake ndio yanaendelea kipande hiki hapa cha CCM Kambarage. Johnson Tent wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchongo mzima unasimamiwa na maandalizi yako kwa asilimia kadhaa hivi. Kama unavyoona mambo yote yamekwenda vyedi. Jukwaa ndo hili hapo linatengenezwa, ni jukwaa lenye hadhi ya kimataifa, na CMentertainment wameamua tu kuja kitofauti kwa sababu wanaona kabisa kuna gap la kuona namna gani ambavyo wao wanakuja kivingine kabisa kutisha. So ulipo nyumbani tarehe 8 ni Jumatatu, hautakiwi kukosa kufika hapa katika viwanja vya CCM Kambarage. Kalungwa TV iko kwa ajili ya kuletea coverage nzima kuanzia hapa kwenye maandalizi mpaka siku husika ya tarehe 8 mwezi wa 8. Bado itakuwa hapatoshi. Mashindano ya baskeli yatakuwepo hapa kuanzia asubuhi mpaka mishale ya saa 11 kwa kiingilio cha shilingi 3000, lakini shilingi 5000 tunakutana usiku kwa ajili ya show bab kubwa, show bab nene, akiwemo msanii Dulla Makabila, akiwemo Kinata MC pamoja na D Voice. So unaanzaje kukosa burudani nzito kama hii hapa? Kwa hiyo point ya msingi ni kuendelea kusikilizia Kalungwa TV kwa ajili ya kupata more update, more info, lakini pia vile vile kuja siku ya Jumatatu hapa uwanja wa CCM Kambarage kwa ajili ya kuja ku enjoy. Nakwenda kupiga story na wanangu hapa wanaoandaa jukwaa na nini, si unajua tena maunyama fulani kutoka Johnson. Yeah. Bwana inakuwaje mwana?
Kama kawa.
Shwari.
Shwari shwari.
Bwana wewe vipi tena hapa?
Hapa hivi tuna set cheni, si unajua unyama mwingi.
Bwana jukwaa kama hili linachukua muda gani kutengenezwa?
Ili nachukua yani kama vile masaa 2 tu.
Simama.
Chap kwa.
Hivi tutaweza tukaiona picha kwa chapchapu kwamba jukwaa litakuwaje?
Fresh.
Bwana kubali, ni miongoni mwa washikaji ambao wanatengeneza stage hapa kipande cha CCM Kambarage. Coordinator wa huu mchongo mzima wa jukwaa, yeye atatuambia tu kwa namna gani ambavyo jukwaa lina usalama. Bwana inakuwaje?
Safi.
Tuambie unaitwa nani, alafu jukwaa lako lina usalama kiasi gani kwa wasanii ambao watakuja kutumbuiza siku ya nane nane.
Naitwa Bundala Daudi maarufu kama Zepe. Jukwaa hili lina 100% kwamba kwa usalama utakuwa usalama wa kutosha, pia bila wasiwasi mambo yatakavyo.
Nasikia ni jukwaa ambalo wameperform Alikiba kupitia jukwaa hili. Lina ukweli hili?
Ndio, ni ukweli, kweli halisi, sababu unaona kitu chenyewe kama ilivyokaa hivi, mambo ya kisasa yenye hadhi ya juu.
Yeah, naona viwango fulani hivi vya kimataifa. Bana hatari, tunatumia muda gani sasa mpaka jukwaa letu kukamilika na kusimama na kuonekana kwamba sasa hili hapa ni jukwaa?
Hapa nahisi tutatumia takriban masaa 2 ambapo ndio tutakuwa limesimama.
Masaa 2.
Baada ya hapo tutaanza kuliseti sasa ili kuweka usalama, kuangalia kipi hakiko sawa, kipi kiko sawa, ili kuweka mambo sawa.
Anyama. Bana shukrani sana kwa time yako. Bana ni noma sana. So kipande cha Kambarage kina happen as you know kwamba CMentertainment ndio amesimamia hapa mchongo, lakini tunaendelea kukumbushana kwamba tarehe 23 Agosti tunajitokeza wote kwa pamoja kuhesabiwa, kusensabika. Inakuwa safi kabisa. Mimi naitwa Kababa Chifu Mswati Chali, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Kimoko ananiwasha kweli kweli na meremeta namna hii. Inakuwa safi sana. Sisi tunaendelea zetu na maandalizi kutoka CCM Kambarage. Yeah. Hatari wewe. Bana maandalizi yanaendelea from other side, tunakutana na coordinator wa show nzima, mratibu. Bana kama mambo vipi?
Poa, mambo vipi bro?
Unaitwa nani?
Naitwa Beni Ilimo.
Bana tuambieni kwa ufupi maandalizi yako kwa asilimia ngapi ya shughuli nzima?
Tunaweza kusema kwa shughuli nzima maandalizi yamefikia zaidi ya asilimia 80. Kama unaweza kuona pale jukwaa linafanyiwa maandalizi, music iko pale, na muda si mrefu timu ya mapokezi wataelekea kipande cha Mwanza kwenda kupokea wageni. So unajua tuna ugeni mkubwa.
Yes. Yes.
Yes, Dulla Makabila yuko ndani, D Voice yuko ndani. Kwa hiyo tuna surprise nyingi actually, na upande wa tutakuwa na mashindano ya baskeli pia as you know. Kwa hiyo tutakuwa na makundi kama matano. Wadada pia jamani, hamjawahi kuona wadada wanaendesha baskeli. Hii ndo nane nane. Kitaifa iko Mbeya, ila kwa kanda ya Ziwa iko Shinyanga.
Yes.
Tutakuwa na mbio za baskeli hapa, makundi kama matano hivi. Kwa hiyo preparation, maandalizi yako vizuri actually, yako vizuri.
Jambo kama hili limekunyima usingizi kwa kiasi gani? Maana najua ni shughuli kubwa na ni nzito sana.
Yeah, of course hili jambo CMentertainment kiujumla imetunyima usingizi kwa sababu tunahitaji tufanye vitu vikubwa, au sio? Ni mbio za baskeli tunaweza kuzisema ama ni shughuli ya wakulima nane nane. Sasa sisi tumeiunganisha na entertainment kwa maana ya burudani, wasanii wakubwa. So unaweza ukaona hiyo combination culture pamoja na singeli, wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo limetunyima usingizi kwa maana ya kwamba kujaribu kudesign kitu ambacho CMentertainment tutakuja nacho Ambacho ni cha tofauti, kizuri. Actually kesho aje, watu wenyewe wataweza kuona kwamba tulikosa usingizi kwa haki ama si haki. Preparations ziko vizuri brother.
Nawaaminia. Sema na wanao wale pale ili waweze kufika siku ya tarehe 8.
Yeah. Okay, wanangu wote kipande cha Maganzo, Kishapu, Shinyanga mjini, Shinyanga DC, barabara ya kwenda Kahama, wote nawakaribisha jamani, mje mjionee wenyewe CCM Kambarage. Maandalizi tunafanya hapa itakuwa ni bonge moja la issue, yani ni bonge moja la sherehe, nane nane moja kubwa. Kitaifa iko Mbeya, hapa Shinyanga sisi ndo inafata. Yes, kwa hiyo kiingilio ni simple sana, hatujaamua kubana, shilingi 3,000 kwa mchana, kwa usiku tunapata burudani safi kwa shilingi 5,000. So ukiandaa 8,000 yako then you are good kufanya kila kitu. Kwa hiyo wazee, wadada, wakaka, watoto, kila mmoja ajitokeze hapa muweze kuona burudani.
Nimedokezwa kwa juu juu, nimeambiwa pia kutafungwa big screen kwa ajili ya Simba Day. Bwana, nimeambiwa pia, yani umbea wangu umeniponza. Nimeambiwa pia kutafungwa big screen kwa ajili ya Simba Day. Hebu aambie.
Of course, mashabiki wote wa Simba na mashabiki wote wa mpira, nane nane ndo mnafanya Simba Day. Kuna Simba Day. Kwa hiyo hatutaki watu mashabiki wa Simba wakose siku yao. Kutakuwa kuna big screen of course tutafunga kwa ajili ya matukio mazima yatakuwa yanaendelea Dar es Salaam. So mashabiki wa Simba wataenjoy pia hapa. Na hamjawahi kuona big screen kama hiyo. Hem, jaribuni kufika muone jamani. Jaribuni kufika mashabiki wote wa Simba. You are most welcome.
Umesahau kujitambulisha, mko bize sana.
Tuko busy mwanangu. Naitwa Beni Ilimwa, niko CMentertainment Group.
Bwana, noma sana. Wewe umesikia vitu vingi sana. Unaanzaje kukosa kwa mtonyo wa shilingi 3,000? Unafika mchana unaangalia mashindano ya baiskeli, lakini ikifika usiku tunakutana kwenye burudani ya singeli kwa shilingi 5,000. Dulla Makabila huyo hapa, Kinata MC huyo hapa, D Voice huyo hapa, Linex huyo hapa. Unaanzaje kukosa? Kalungwa TV tutakuwepo kusogezea yote kutokea kipande hiki cha CCM Kambarage, you already know.